Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Asante sana kwa kuendelea kunipea sapoti katika kituo hichi cha Kenyan Media. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu tusonge mbele. Rigathi Gachagua ameweza kuwashinda William Ruto na Raila Odinga. Je, Gachagua ameweza kuwashinda kivipi? Relax, niwaeleze. Gachagua anaonekana kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027 kuweza kuwatoa kijasho William Ruto na Raila Odinga ambao wameonekana watafanya kazi pamoja. Hii leo nyumbani kwake Wamunyoro, Gachagua aliweza kupatana na zaidi ya wagombeaji viti mbalimbali 200 Kenya nzima ambao watakuja kutumia tiketi yake ya chama cha DCP katika uchaguzi wa mwaka 2027. Yeye ameanza kujiandaa mapema, serikali ya William Ruto na Raila Odinga wakiendelea kupanga jinsi ambavyo watagawanyana na kugawana serikali ya broad based government. Ni nani atachukua cheo fulani, ni nani ambaye atapewa kazi fulani. Gachagua yeye anaonekana ameanza kujipanga mapema. Jinsi ambavyo unaona hapo, Gachagua mwendo wa saa 11 akachapisha kwamba today at mwendo wa saa 11 Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa Septemba akachapisha kwamba today at my Wamunyoro residency I met over 200 aspirants gunning for the DCP party ticket in the 2027 general elections. I applauded them for their continued support to the party during the membership drive and for anchoring the philosophy of our party with dedication and integrity. I assured them that our party remains truly democratic and transparent, and we have no preference for any candidates whatsoever. Every aspirant will be given an equal opportunity based on merit, commitment, and the will of the people. We are committed to fostering a fair and inclusive process that upholds the values of our party and ensures the best leadership for our future. Kisha ukaweza kuona picha hapo. Picha wakiwakaribisha na akiwazungumzia nyumbani kwake Wamunyoro. Unasikia Gachagua anasema kwamba aliweza kuwapongeza wageni hawa ambao walimtembelea nyumbani kwake Wamunyoro kwa kile ambacho anasema kwamba wanaendeleza ajenda ya chama cha DCP, kile ambacho anasema kwamba ni sikiliza ground. Na unaona Gachagua anasema kwamba amewahakikishia jinsi ambavyo watakuwa wanatumia kupeana tiketi kuelekea kwa wagombeaji kutoka kwa sehemu mbalimbali hapa nchini itakuwa ni ya haki na huru. Unahisi Gachagua analenga lipi? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele tuweze kuchambuana na kuweza kuelezana ulingo wa siasa katika taifa letu la Kenya, tuweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea kila siku. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa kuendelea kunishikilia. Mimi ni mtoto wenu, mtoto ambaye hana baba. Nyinyi ndiyo wazazi wangu. Niko na mama lakini sina baba. Nitakuja kuwaelezea kwenye historia yangu ambayo nazidi kuandaa. Niliweza kuomba wapenzi watazamaji, mliweza kunisaidia kununua kitu ambacho kinaitwa Yolo Box, hiyo ambayo unaiona hapo. Yolo Box ni kifaa ambacho kinakuwezesha kuunganisha na kamera ili Una live stream events. Nowadays unajua kuna digital. Naweza ukapata hata wewe mwenye unanitazama ukiniambia kwamba Ezra, nataka nikupee kazi, kuna function fulani nataka uende live stream na hata wewe upate kasukari. Unaona mpenzi mtazamaji, siwezi nika live stream bila ya Yellow Box. Mkenya mmoja aliweza kutununulia kamera kutoka Marekani, lakini sasa hatuna Yellow Box. Na hiyo Yellow Box inauzwa 125,000. Nikaona ni vizuri tuchangishe ile kidogo kidogo ambayo tuko nayo. 50, 100. Tafadhali naomba tu 50, 100, 200. Sasa hivi tuko na 18,700. Na waomba mpenzi mtazamaji muweze kunisaidia tununue hiyo Yellow Box. Kile kidogo ambacho tuko nacho, naomba kila mmoja aweze kushiriki. Ni kuomba tu, si kulazimisha. Karibu tusonge mbele. Kuna wale ambao wataniuliza, je, Gachagua ameweza kuwashinda kivipi William Ruto na Raila Odinga? This is it now. Unaona, Gachagua ameanzisha mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba anazungumza na wale wote ambao wanataka kuja kumezea ama wanakuja kumezea tikiti, wanakuja kumezea mate tikiti ya chama cha DCP kuja kugombea viti mbalimbali katika uchaguzi wa mwaka 2027. So ameweza kuwaleta pamoja, number 1, ili kuwaambia wapigie kampeni chama chake, waendelee kujulisha wananchi kuhusu chama cha DCP, waendelee kuwaeleza wananchi kwamba chama hichi kitakuwa ni cha kuweza kuwasikiliza wananchi, kuwasikiliza watu. Hivi vyama vingine UDA na ODM maybe wataweza kuambia wananchi kwamba vimeweza kuwauza wananchi. Wale ambao mliweza kuwachagua kama MCAs, wabunge, maseneta, magavana, wameweza kumsaliti mwananchi. Hichi chama kitakuwa ni cha kuweza kuwasikiliza mwananchi, hivyo basi mnapaswa kuweza kuabiri hichi chama. So kipindi ambapo Raila Odinga na William Ruto wao wanazidi kupigania ni nani ambaye atachukua chama, atachukua nafasi fulani, atachukua kitu fulani, wanaendelea kupembeleza wananchi wapende serikali yao. Gachagua yeye anaendeleza kupenya ama kupenyeza chama chake kuelekea kwa wananchi. Hiyo ndio jinsi ambavyo ameweza kuwashinda William Ruto ya kwanza. Namba 2, Gachagua anataka kueleza wananchi ama anataka kueleza wale ambao wanataka kuja kugombea viti mbalimbali kupitia kwa chama chake kwamba hapata kuwepo na upendeleo. Tutaenda kama ni nomination, wananchi wachague wao peke yao wale ambao wanataka, kwa sababu chama cha ODM na chama cha UDA wako na tabia ya kupendelea wale ambao wanataka. Hawataki kuenda by election, yani hawataki kuenda nomination. Mfano mzuri ni Mbeere North. Mbeere North hapaja kuwepo na nomination ya chama cha UDA. UDA imeweza kuamua kumchagua mtu mmoja aweze kuwawakilisha, wale wengine wameahidiwa kazi, na maybe wananchi hawakukuwa wanataka huyu kiongozi mwenye ameweza kupewa tiketi, wameweza kuchaguliwa kiongozi. So Gachagua yeye ameweza kuambia kwamba hichi chama tutaenda kwa nomination, hatutaweza kumpea mtu, hatutaweza kumpendelea mtu, tuweza kumpea tiketi. Wananchi unajua wanaangalia Kasipul upande wa Homa Bay, jinsi ambavyo ODM itakuja kupeana tiketi. Gachagua yeye ameweza kuhakikishia wale ambao watakuja kugombea kwamba hapata kuwepo na upendeleo, ni nomination, wananchi waweza kujichagulia wao wenyewe. Number 3, Gachagua ameweza kuwashinda William Ruto na Raila Odinga kwa kile ambacho ameweza kuwaita hawa wagombea ambao wanaazimia kuja kupata tiketi ya chama cha DCP ili waweze kumweleza matatizo ya wananchi kule kwa ground, waweze kumweleza jinsi ambavyo wananchi wanataka serikali ijayo itakavyokuwa, kwa sababu Gachagua atakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakuja kuunda serikali ijayo. So ataundaje manifesto ya chama chake cha DCP? Ataundaje manifesto ya muungano wake wa upinzani? Lazima aweze kuwaita hawa viongozi kutoka mashinani pale chini, wale ambao wanatangamana na wananchi, wale ambao wanazungumza na wananchi kila siku, aweze kuwauliza, je, Nakuru unasikia wananchi wanasemaje? Kisii wananchi wanasema aje? Homa Bay wananchi wanasemaje? Wanataka serikali ijayo ikue kivipi? Hiyo ndio jinsi ambayo William Ruto na Raila Odinga wameweza kushindwa na Gachagua. Gachagua sasa hivi ameanza kujiandaa mapema kwa minajili ya uchaguzi ujao. Hao wengine wanaendelea kumenyana, oh, mtu fulani, ehe, pesa fulani zipotee, ehe, kila kitu kinaendelea. Gachagua anaonekana kuweza kujiandaa, kujiweka tayari kuelekea kwa uchaguzi ujao. So kitu ambacho Gachagua hataki ni wananchi wakuja kukataa chama chake kipindi ambacho amejiandaa kupiga kampeni. So anataka kuweza kuwasikiliza wananchi wanasema nini sasa hivi mapema kupitia kwa hawa ambao wamemtembelea Wamunyoro, ili kwenye ile manifesto yake ambayo atakuja kuunda aweke mahitaji ya wananchi pale ndani. Hakuna kitu kizuri kama kumsikiliza mwananchi. Hakuna kitu kizuri kama kugusia yale matatizo ambayo yanawakumba wananchi. Hayo ndiyo mimi naona malenga ya Gachagua. Anataka kuweza kuwasikiliza wananchi wanataka nini kupitia kwa hawa ambao wameweza kumtembelea. Wazo lako ni lipi? Mimi naona Gachagua anataka mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa kupiga kampeni throughout, kupiga kampeni back to back, sio wakati wa kumenyana huu sijui nini hapa hatujaweza kukubaliana. So kitu ambacho Gachagua anataka ni kuweza kuepuka migawanyiko ya mapema. Number 4, Gachagua anataka kuinteract na hao wananchi, aone iwapo kuna wenye wameweza kuhama kutoka kwa upinzani kuelekea kwa serikali. Unajua sasa hivi William Ruto ameanzisha kampeni fulani, anawalipa wananchi wanaingia kwa serikali, anawalipa viongozi wanaingia kwa serikali. So Gachagua anawaleta pamoja ili kuweza kuwaunganisha pamoja, awaongeleshe ili William Ruto asisambaratishe chama cha DCP, kwa sababu lengo kubwa la William Ruto ni kusambaratisha chama cha DCP, kukimaliza nguvu kabisa. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. Mwenyezi Mungu akubariki kipindi ambacho unaendelea kusapoti kituo hichi nambari moja kwa masuala ya kisiasa kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.